Maneno mengi sana ya Kiswahili, misemo ambayo ingeweza kutusaidia sana katika maisha yetu, lakini tunaichukulia poa tu. Kwa mfano, kuna huu msemo unaosema kwamba akunyimae kunde amekupunguzia mashuzi. Wakati mwingine tunaogopa hata kuitamka mbele ya watu, tunaona kama hajakaa sawa, lakini msemo ambao ukifuatilia maanani utakupa faraja, utakupa kukutuliza pale mahali ambapo umepata shida. Tuchukulie mfano kwamba ulikuwa unakaa mahali unasubiri usafiri, una safari ya haraka sana, lakini magari hayaji. Mara gari linakuja, gari linapokuja unataka kwenda kuingia kwenye gari, wanakuambia ah, gari imejaa, tuchukue mtu. Unawabembeleza kweli kweli, lakini wanasema hatuchukue mtu. Unabaki umelalamika sana, na wewe uko tayari hata kulipia nauli zaidi ili usimame tu uende safari yako, lakini inashindikana kwenda hiyo safari. Basi unakaa, baada ya muda kidogo kupita, unapata taarifa kwamba ile gari imepata ajali. Hapo mbele kuna gari imepata ajali na watu wote wamekufa. Hapo ndipo unapoanza kushangaa na macho yote kutoka kwenye vikombe vyake maana.